Mpendwa mfuatiliaji wa vipindi vyetu mbalimbali katika channel yetu hii ya Perfect Treatment TV, ninakukaribisha katika mada ya leo ambayo tutakwenda kuangalia tiba ya maradhi ya kifua, na hapa tutaangalia tiba ambayo inatibu maradhi ya kifua aina yote isipokuwa kifua kinachotokana na asthma pamoja na TB au kifua kikuu. Kwa hiyo vilivyobaki, aina zingine za kifua zilizobaki, ukitumia dawa hii basi mtazamaji wangu utaweza kupona kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Kama wewe unasumbuliwa na maradhi hayo ya kifua ambao ni tofauti na asthma pamoja na TB, au kuna jirani yako anasumbuliwa na maradhi hayo ya kifua tofauti na hayo mawili niliyoyasema, basi tibabu lake ni kama ifuatavyo. Utatafuta majani ya mti wa mkunazi. La umekosa, basi utakwenda katika duka la dawa za asili, utaomba majani ya mkunazi yanapatikana, au utaomba unga wa majani ya mkunazi. Huo unauona hapo niliokuandalia mimi, nimenunua unga wa majani ya mkunazi, sijakuonesha majani yenyewe halisi ya mkunazi. Dawa hiyo unaweza ukaipata katika maduka ya dawa za asili. Unga huo wa majani ya mkunazi utautumia kama ifuatavyo, na majani hayo peke yake ni tibabu, hayahitaji kuchanganywa na kitu kingine cha aina yoyote, mtazamaji wangu, isipokuwa ni yenyewe peke yake. Sasa unatumiaje? Unachemsha maji moto, unatia katika glasi na glasi ile unachukua kijiko kidogo cha unga wa majani ya mkunazi, unakoroga maji yakiwa ni moto yenye uvuguvugu, unakunywa. Unafanya hivyo mara mbili kwa siku, kwa maana kwamba asubuhi na jioni, na mpaka pale utakapoona tatizo lako la kifua linapona kabisa. Na mara nyingi sana watu wanaotumia dawa hii huwa na ndani ya siku 14 wanakuwa walishapona. Kwa ni ndani ya siku 14 mpaka siku 21, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu basi utaweza kupona. Mtazamaji wangu, nakukumbusha tena na kukusisitiza kwamba inatibu aina nyingine zote za kifua isipokuwa asma pamoja na TB. Kama wewe una asma au una TB, tutakwenda kuangalia katika video nyingine za mbele, na pia asma tulishazungumzia katika video za nyuma huko, unaweza ukaenda ukaangalia matibabu yake ukatumia ili uweze kujinasua katika maradhi hayo. Nakupa faida moja au mbili tatu unazoweza kuzipata wakati ukiwa unatumia dawa hii ya unga wa majani ya mkunazi. Miongoni mwazo, kama wewe utakuwa una tatizo la kutokupata choo vizuri, basi kwa kutumia peke yake dawa hii unaweza ukalainisha choo chako na ukawa vizuri kabisa, kama ulikuwa na matatizo hayo ya kutokupata choo vizuri au unapata choo kigumu. Lakini vile vile itakusaidia katika kutoa uchawi tumboni. Manake mkunazi huu unajitahidi katika kutoa maradhi yanayotokana na uchawi, maradhi aina yoyote yanayotokana na uchawi, basi mti huu au majani haya au mti wa mkunazi yanasaidia kwa kiasi kikubwa. Lakini vile vile kwa wale watu hususan wanamume ambao wanashindwa kuliendea tendo vizuri, hususan ninawazungumzia hapa ni wale ambao mashine inasimama vizuri kabisa, lakini pindi anapotaka kulielekea tendo tu, basi pale pale mashine inalala na haiwezi kuamka tena. Watu hawa vile vile wakitumia dawa hii inaweza ikawasaidia. Lakini isipokuwa tu katika swala hili nililozungumzia, kwa mtu ambaye anajitibia peke yake tatizo hilo la kuwa anashindwa kuendea tendo pale anapokuwa akitaka kuliendea, basi mashine inakata moto, basi yeye anatakiwa aongezee na kusomea dua zile za rukia, dua zile za kubatilisha uchawi katika dawa hiyo. Atasomea au atamtafuta mtu atamsomea, kisha atakuwa anatumia kunywa na ile hali itakata kabisa. Kwa hiyo hizi ni baadhi tu ya faida za mti huo wa mkunazi au majani hayo ya mkunazi nilizoziwasilisha hapa, lakini zipo nyingi na nyingi na nyingi. Tutaangalia zaidi na zaidi kadri ambavyo tutakavyokuwa tukileta mada mbalimbali zinazohusiana na masuala ya tiba.